Biblia yako katika kile kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18. Ndivyo ambavyo imempendeza Mungu ya kwamba mstari huu uwe ni mstari utakaotuongoza katika mafundisho ya kumbukumbu hii ya kukumbuka kukombolewa kwa mwanadamu. Haleluya. Biblia inazungumza katika Mathayo 28 mstari wa 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno haya ni maneno ambayo Yesu anayazungumza wakati tayari amefufuka. Ni maneno ambayo katika muda wa miaka 3.5 ya utumishi aliyokuwa na mitume hajawahi kuyazungumza. Lakini anapofufuka anawaeleza wazi wanafunzi wake ya kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Maneno haya ni mepesi kuyazungumza, lakini kufikia hatua ya kupewa mamlaka yote mbinguni na duniani, mamlaka yote unayojua wewe, haleluya, mamlaka zozote unazozijua yeye amepewa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na haikuwa rahisi kupewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ni kwa sababu ya ile historia tunayoiona ya kwamba ilipaswa kupitia njia ya mateso mengi, ilipasa kupitia njia ya kukataliwa, haleluya, na ilipaswa kupitia njia ngumu. Lakini jambo lingine ambalo nimetamani tuzungumze ni kwamba Wakristo wengi wanaona nini? Unaona nini kwenye maisha yako? Kwa sababu unaposema umesulubishwa pamoja na Kristo, haleluya, wakati fulani ni lazima ujue kusulubishwa kwa Kristo kulikuwa na njia ngapi, kulikuwa na namna gani? Haleluya. Kusulubishwa maana yake wakati mwingine ni kupitishwa katika namna ambayo Bwana atakupima ili aweze kukuthibitisha. Ukisoma katika Marko 15 mstari wa 39, basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akida, ukisoma kibibilia, akida ni kiongozi wa kikosi chenye askari 50. Ina maana huyu ndio kiongozi ambaye alikuwa anasimamia kuteswa na kusulubiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini toka wameanza kumtesa mpaka anapokata roho na akaona jinsi yule Yesu Kristo anavyokata roho, akasema hakika, hakika, hakika. Maana yake hakuna mashaka kabisa, yaani amejithibitishia, hakuna chembe ya mashaka ya kwamba mtu huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika Mathayo 27 mstari wa 54 anasema, basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kuna wakati mmoja nilikuwa nimesikiliza ushuhuda wa mtumishi mmoja ambaye alikamatwa akituhumiwa Na mzazi wa mwanafunzi mmoja, kwa maana yule mtoto alikuwa anasali kwenye kanisa la huyo mchungaji, na mtoto huyu alipewa ada, na ile ada akwenda kuifikisha shuleni, na kwa sababu walikuwa wanamuona anasali katika kanisa la mtumishi yule, wakajua mtumishi atakuwa amepewa sadaka. Haleluya! Labda mtumishi amepola sadaka kwa mahubiri, Mkristo yule akaguswa, akaja akatoa ada nzima madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi akakamatwa. Alipokamatwa akaenda polisi na kola yake tena alitolewa madhabahuni, maana polisi walikuja kumkamata, alikuwa kwenye huduma. Akaambia basi niacheni kwanza niwahudumie watu hawa. Akaambia kwanza, hata hivyo tumekuheshimu sana, yaani mpaka hapa hatujakufanyia timbwili lolote. Amina. Wakamwambia tumekuheshimu, tunaomba taratibu utoke. Kwa hiyo akabidi aondoke, awaache Wakristo. Nafikiri unaweza ukaona kondoo wanajiuliza nini kimetokea kwa mchungaji. Mchungaji, kila mmoja anakuwa na majibu yake. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Akapelekwa polisi, akakutana na yule baba wa ule mtoto polisi aliyemshtaki pale. Katika kukutana naye, polisi walikuwa wanamzuia yule baba kwa sababu yule baba alikuwa na ghadhabu. Unajua mtu wanahojiana afu wanataka kwenda kabisa kama kumpiga polisi, wanamkamata, wanamrudisha. Amina. Baadaye wakamchukua baba yule, wakamchukua na mtumishi yule, wakamuingiza katika defender, wakampeleka shuleni kwa yule mtoto. Haleluya, wakitaka uthibitisho. Alipofika pale shuleni, watoto wanamjua ni mtumishi mkubwa, wanamfahamu. Kwa hiyo watoto wakawa mchungaji, mchungaji. Si unajua watoto wanaga unafiki. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwalimu mkuu na walimu wengine wamenuna kwa sababu wamekosa ada. Unajua wanafunzi wasipoleta ada, mishahara nayo inakuwa haijakaa vizuri kwenye hizi private. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walimkasirikia, lakini mtumishi akawa anashangaa wale watoto akiwanyoshea mikono hivi wanaanguka na mapepo, lakini anajiuliza mbona huyu Mungu hajanitoa mikononi mwa polisi? Maana ilipaswa ile nguvu iwaangushe na polisi pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ile nguvu ilikuwa haiwaangushi mapolisi. Watoto wakiambiwa wale mchungaji akisema tu hivi, watoto wanaanguka, mapepo wengine wana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninatamani niseme neno hili, wakati mwingine unaweza ukawa umeokoka kabisa. Haleluya. Tena ukiomba wachawi wenyewe wanapata shida na mapepo, lakini bado umezungukwa na matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Umezungukwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini maana yake? Maana yake ni Bwana anataka kukuthibitisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba maakida wale, ukisoma jinsi ambavyo wamemkamata Yesu, wakamtesa, wengine wakamvua nguo, lakini unajiuliza yuko wapi Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wakampiga mijeledi. Haleluya. Wengine wakamwambia umeokoa wengine, jiokoe na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiona imefika wakati ambao unapita kwenye namna ya majaribu ya namna hiyo, jua ni wakati wako wa kuthibitishwa umefika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninazungumza na mtu mmoja ili apate kunielewa. Yaani unaweza ukawa umepita kwenye wakati mgumu, lakini wakati ule ule uliopita we mgumu, wakija wengine ukiwaombea wanakushuhudia, Bwana, mimi nimemuona Mungu ulivyoniombea, lakini kwako Mungu amenyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Mkisema twende kwenye maombi ya kufunga, inawezekana maombi ya kufunga umeanzisha mwenyewe, ukakusanyika na watu watano, Lakini baada ya kufunga, mkafunga 3, mkafunga 6, mkafunga 7, mkafunga vyovyote, lakini mlipomaliza kufunga wenzako wanasema nimemuona Bwana katika shida zangu, lakini wewe bado uko pale pale na shida zako. Ujue ni wakati ambao Bwana anataka kukuthibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Yesu anapita katika nyakati hizi, haleluya, wakati mwingine alimuita Mungu akasema, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Haimaanishi ya kwamba Mungu alikuwa amemwacha, lakini Mungu alikuwa anataka kumthibitisha ya kwamba huyo ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana unaweza ukamwona Yesu yuko pale msalabani na tena anakata roho, lakini pamoja na kukata roho, pazia la hekalu linapasuka. Haileti akili. Unaweza ukasema kwa nini hii pazia lisikatike? Yule jamaa akashushwa pale. Bwana Yesu asifiwe, katika ule msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba ule ulikuwa ni kumthibitisha yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana unaweza ukaona ya kwamba ilikuwa ni saa 6 mchana, lakini bado giza liliingia. Bwana Yesu asifiwe, likaifunika nchi na tetemeko likashuka katika nchi ile. Biblia inasema na makaburi yakafunguka na watakatifu waliokuwa katika vifungo huko chini wakatoka, wakaonekana kwenye miji. Lakini ile haikumsaidia Yesu kushuka msalabani, alibaki pale pale msalabani. Haleluya, haleluya. Kwa sababu ilikuwa ni kumthibitisha yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunapita katika shida, wakati mwingine tunapita katika matatizo, wakati mwingine tunapita katika mambo mengi, hata kutukanwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi sijawahi kutukanwa, mimi kitaaluma ni daktari. Haleluya, kitaaluma, lakini katika utumishi huu nimetukanwa. Haleluya. Lakini unatukanwa kwa nini? Ili kuthibitishwa wewe ni nani. Haleluya. Wengine watakung'ong'a, Bwana Yesu asifiwe. Wengine watakudhihaki, Bwana Yesu asifiwe. Wengine watakutukana, Bwana Yesu asifiwe. Wengine watakwenda kinyume na wewe, lakini ukimwomba Mungu, ukiwaombea Mungu, Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unamuuliza Mungu, mbona utete na wanaoteta nami na wala upigane na wanaopigana nami? Mungu anasema ninataka nikuthibitishe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna majira ambayo hupasi kuwa na shida. Unapoona unapita katika mateso, unapita katika shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haina shida. Yesu alikuwa anashangaa, anasema inawezekanaje? Akida yule anasema alipoona jinsi anavyokata roho. Yawezekana yule akida ni kawaida yake kusimamia watu wanaokwenda kusulubiwa. Amesulubisha watu wengi, amesimamia kikosi chake watu wengi kusulubisha, lakini alivyoona jinsi Yesu anakata roho akasema hapana, huyu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali pengine wanasema walipoona tetemeko linatokea, giza limeifunika nchi, wakasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Lakini giza, tetemeko na yote hayakumtoa Yesu pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anaonya mara nyingine, anawaambia wakati mwingine, wewe ukitaka kuwa ni mwanafunzi wangu, basi ubebe msalaba wako nifuate. Bwana Yesu asifiwe. Kuna misalaba tunayo kwenye maisha yetu, haikuletwa ili kutuvunja moyo, haikuletwa ili kutukatisha tamaa, imeletwa ili kututhibitisha mimi na wewe ni nani katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu anakusudi na wewe, na ndio maana anataka kukuthibitisha. Wakati Danieli anapitishwa katika wakati huo, nalizungumza wakati mmoja kwenye mkesha, Danieli mfalme alikuwa na maliwali 120. Akamweka Danieli kuwa ni mmoja kati ya wale watatu wakubwa. Lakini wakati ule ule mfalme akakusudia kumweka Danieli kuwa mkubwa kuliko maliwali wote. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo adui zake wakasimama, wakafanya mashauri, maliwali wote wakakaa vikao, maamiri jeshi, Biblia inasema wakakaa vikao, maakida wakakaa vikao, ili kuangalia ni kwa nini huyu jamaa ananyanyuliwa. Haleluya. Wakajaribu kufanya wanavyoweza kufanya, wakasema hatuwezi kumpata Danieli kwa mambo yoyote, maana tumemshindwa, bali tutampata katika mambo yale ya Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watampata kwenye mambo ya Mungu wake. Wakamwendea mfalme, wakamwambia mfalme, tunaomba itungwe sheria katika siku 30, maana Danieli alipendwa na mfalme, na hii sheria ni moja kati ya sheria chokozi. Bwana Yesu asifiwe. Zilikuwa zina, yani ilikuwa hakuna jinsi. Danieli alikuwa amewekwa katikati, akisema ampendeze Mungu atakuwa amemchukiza mfalme, akisema ampendeze mfalme atakuwa amemchukiza Mungu. Sheria yenyewe iliyotungwa ni kwamba hakuna Mungu atakayeabudiwa kwa siku 30, ila ni mfalme Nebukadreza peke yake. Si unanielewa? Na wenyewe walikuwa wamtafuti mtu mwingine, walikuwa wanamtafuta Danieli ili ajikwae kwa habari ya Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mambo ninataka nikwambie kwenye ulimwengu huu tunaoishi, kuna mambo yamejaribiwa kwenye maisha yako, yameshindikana. Hizo shida ulizonazo, vifungo na mateso ulionayo, wanakujaribu ili wakuone ni jinsi gani utakavyomkosea Mungu. Haleluya! Kwa sababu hawa watu walienda kwa waganga, hawa watu wa kipindi kile Babeli, maana tunaijua Babeli ni miungu. Walienda kwa waganga wakaambia, wewe Danieli, tumeloga tumeshindwa. Kwanza CV ya Danieli mnaifahamu vizuri. Danieli kuna wakati alichaguliwa kuwa mkuu wa waganga, mkuu wa wachawi, mkuu wa Wakaldayo na watu wote wenye hekima katika Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mtu kama huyo unamlogaje? Kwa sababu mpaka unahesabiwa kuwa mkuu, ina maana hao wenyewe waganga wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Wameenda kwa waganga wakaroga, huyu mtu hawezi kumpata, ni lazima kwanza kifanyike kitu cha kumkosesha na Mungu wake, alafu akishakosa na Mungu wake tutapata upenyo, si ndio, wa kuweza kumuumiza kabisa. Wakatunga ile sheria, lakini pia sheria ile ilikuwa inataka kumkosanisha nani? Sema akipona kwa Mungu wake, huku kwa mfalme hatachaguliwa tena kuwa liwali mkuu. Maana kile cheo kilikuwa kinatafutwa ili watu wapige pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema akiingia huyo mlokole Danieli, na hivi kila hesabu yeye anataka iwe neti neti, hakuna shilingi wala pasenti 10 katika tenda, tutaishije sisi na watoto wetu? Wakasema huyo akikaa pale tumeisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vita ikaingia, wakatunga sheria, mfalme asijue anayetafutwa kama ni Danieli, akapitisha sheria ikatangazwa. Danieli anakuja kujua sheria imeshapita. Danieli akasema hapana, sitamwacha Mungu wangu. Na wale kwa sababu walikuwa wanamtafuta Danieli wakawa wanamwangalia Danieli, na yeye akaendelea kusali tena, akafungua na madirisha, akapiga goti mara tatu kwa siku akimuita Mungu wake. Wakaenda wakapeleka umbea kwa mfalme, yule kijana unayempenda amekudharau. Haleluya, akuabudu wewe. Wakamwita Danieli, akasema ni kweli mfalme, siwezi kumkosea Mungu ili nikufurahishe wewe. Nasema sasa Danieli, utatupwa katika tundu la simba. Unaweza ukajiuliza Danieli ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukajiuliza huyu Mungu mbona amekaa kimya? Huyu Mungu mbona ajibu? Nilitegemea Mungu angewapiga watesi wake.
Nilitegemea Mungu, lakini Mungu amekaa kimya. Kukaa kimya kwa Mungu katika shida ulizonazo na tabu ulizonazo haimaanishi kwamba amekuacha. Ni kwamba Mungu anataka akuthibitishe kwamba wewe ni wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua watu wa dunia hii wana forum zao za kutambulishana kwamba huyu, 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 lakini sisi watu wa ufalme wa mbinguni tuna namna yetu na sisi ya kutambulishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema akachukuliwa, japo mfalme hakupenda, lakini wakamchukua wakamtupa kwenye tundu la simba. Biblia inasema usiku kucha mfalme hakupata usingizi, alikuwa anazunguka tu kwenye jumba lake la mfalme, anawaza, huyu Danieli ni mtu mwema, huyu Danieli ndio niliyotegemea nimweke awe mkuu katika maliwali wote, ili hesabu azifanye hesabu nisipate hasara. Sasa anapokufa ni nani mwingine? Maana wengine wote hawa ni wapigaji. Wanasema asubuhi kabisa, kabla kagiza kajaondoka, mfalme tayari kashatoka kwenye jumba lake, anaelekea kwenye tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Huku anajisemesha, anasema, e Danieli, Danieli, huyo Mungu unayemtumikia aweza kukuokoa na midomo ya simba. Danieli anaisikia sauti ya mfalme akiwa chini ya tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati ukiwa katika tundu la simba utaisikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapoisikia ile sauti usiache kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Danieli akukataa kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine shida tulizo nazo zinaongea. Kuna wakati unapita kwenye shida mpaka unajiuliza, hivi Mungu yupo au hayupo? Unajiuliza hivi kanuni za kuomba nazijua au nakosea? Unafungua tena Biblia unasema ukiomba msamehe jirani yako. Mkosea nani? Mama mchungaji, kuna unajua kuna sehemu kama nilikasirika hivi naomba unisamehe, amina. Nani tena mwingine amemkosea? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaangalia unafikiri kwamba labda kuna matatizo au kuna vitu vinavyozuia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta hamna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini shida ulionayo, mapito ulionayo yanazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yanazungumza, Mungu wako yuko wapi? Mungu wako hakusikii. Mungu wako hakuoni. Anaisikia Danieli sauti. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa kwenye tundu la simba. Danieli, Mungu wako unayemtumikia aweza kukuokoa na simba hao? Danieli akajibu akasema, ndiyo mfalme, maana ametuma malaika zake, haleluya, akayafunga makanywa ya simba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani Mungu afunge makanywa ya simba? Kwa sababu gani malaika atoke mbinguni? Unajua lazima ziwepo sababu, eh? Haleluya. Wote tunafahamu ya kwamba malaika kupenya anga sio kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua kwamba malaika kutumwa kwako sio kitu kidogo, ni pale Danieli kuna wakati fulani alifunga siku 21. Alitumwa Gabrieli akampelekea majibu yeye apendwaye na Mungu, lakini anasema siku 21 alizuiwa na ufalme wa Uajemi. Siku 21 malaika, usicheze kidogo na shetani. Si malaika, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Malaika aliyetumwa na Mungu amezuiwa katika anga na wakuu wa Uajemi siku 21 anapambana mpaka akatumwa Mikaeli akashuka, ndipo yeye akaachiwa akarudi kwa Danieli, akamwambia Danieli, upendwaye na Mungu, toka siku umetia ufahamu ukaanza maombi, nilitumwa kwako, lakini kwa siku 21 nimezuiwa na hakuna nisaidiaye bali huyo Mikaeli, na mimi nimeponyoka ili nikuletea habari, lakini nitakaporudi tena bado kuna timbwili hapo linaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani malaika aletwi tu kwa sababu lazima, anasema ametuma malaika kufunga makanywa ya simba. Kwa sababu gani? Ameniona mimi sina hatia mbele zako, haleluya, na wala sina hatia mbele za Mungu.
Kumbe lile jaribu alilokuwa anapitia Danieli halikuwa katika kumwangamiza, lilikuwa ni katika kumthibitisha yeye pamoja na Mungu wake. Na Mungu anainuliwa kwa sababu ya wale wanaomtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema okay, kama bado mzima, simba hao ninaowajua bado mzima. Wakamtoa. Wakasema basi tufanye jaribio lingine, wale waliotunga sheria waitwe nao tuangalie kama na wao itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walitupwa kabla hawajafika chini, simba ameshamaliza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo mfalme, haleluya, ndipo mfalme akatangaza katika majimbo yake yote 127 ya kwamba mtu yoyote asimwabudu Mungu mwingine. Wao si walisema siku 30, sheria iliwekwa, mtu yoyote asimwabudu Mungu mwingine yoyote milele yote, haina kikomo, ila Mungu wa Danieli. Haleluya. Na Danieli akapewa nafasi kubwa katika ufalme ule. Yaani akitoka Danieli, akitoka mfalme anakuja. Na ndio maana nataka nikwambie kwamba wakati mwingine shida tulizo nazo, taabu tulizo nazo zipo kwa ajili ya kututhibitisha sisi ni nani katika ufalme wa mbinguni. Shida alizopitia Bwana wetu Yesu Kristo zilikuja kwa ajili ya kumthibitisha, na ndio maana anakuja kuwaeleza ya kwamba sikilizeni, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mamlaka yote unayoyajua yote mbinguni na duniani amepewa Yesu, kwa sababu moja kubwa, amethibitika. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zimethibitisha kwamba huyu anastahili kupewa mamlaka yote. Mimi nachotamani nikuulize wewe ya kwamba katika shida ngapi ulizopitia ambazo umeanguka na mbingu zimeshindwa kukuthibitisha? Wakristo wengi wameanguka katika majaribu, wameanguka katika tabu, wameanguka katika vifungo vilivyoajia, wakifikiri ya kwamba Mungu amewaacha, lakini kumbe vilitokea ili kumthibitisha yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine tunasoma historia ya mtu kama Nelson Mandela, anagombea uhuru wa South Africa, anaingizwa jela miaka karibuni sijui 21 sijui 27, sikumbuki vizuri, lakini 20 na anakaa mule jela, anatoka anathibitishwa kwamba huyu ndiye rais. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine ni lazima ujue ya kwamba vitu vingine viko kwetu ili kututhibitisha sisi ni kina nani. Na kama uweze kuthibitika wewe ni nani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima ustahimili yote. Pasaka ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba unakaribisha wageni wote wanaoingia sasa watafutie viti kule nje. Alafu tutakapofika saa 7 tunaingia kwenye ibada ya ndoa, tutawaruhusu waingie, maana wanatoa uwepo wa watu. Amina, ni kwa nia njema kabisa. Bwana Yesu asifiwe, ili tumheshimu yeye aliyetuweka madhabahuni na aliyetufia. Amen. Kwa hiyo ninachotamani niseme Pasaka hii ya leo, pamoja na kukukumbusha ya kwamba tumeunganika na Kristo Yesu katika kuifia dhambi. Haleluya. Tumefufuka pamoja na Yesu Kristo kwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Lakini pili, tukumbuke ya kwamba shida, tabu na namna zozote tunazopitia, Bwana Yesu asifiwe, zipo katika kututhibitisha mimi na wewe ni nani. Haleluya. Na wala usiruhusu majaribu yakakutoa katika mikono ya Kristo. Hivi kama Danieli angekubali Kana Yesu au Mungu wakati wa majaribu yale, akaangalia ya kwamba nikose nafasi ile, maliwali 120, mimi ndio kiongozi wao, mshahara wangu, sifa nitakazopewa, utukufu. Kama leo tunasema ni kama vile ni waziri. Amina. Yaani kama ni kwenye nchi wale wakubwa watatu wale, yaani makamu wa rais, waziri mkuu na wengine, sijui katibu mkuu, sijui, nikose, ninatembelea V8, ninapita na ving'ola, ninapita na hivi, marupurupu yanaingia ndani ya akaunti yangu, nikose hivi. Walokole wanasema ngoja nimkane Mungu, Mungu si atasamehe, nitarudi kwenye kutubu. Sawa, Mungu atakusamehe, sawa kabisa, sikatai, atakusamehe, lakini hatakuthibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na walokole wengi wamehubiriwa injili hizo ndani ya akili zao kwamba hapa Mungu anasamehe, ngoja nifanye hivi halafu nitatubu. Lakini unajua madhara yake? Madhara yake ni Mungu hawezi kukuthibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana toka umeajiriwa huko na cheo hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Danieli, ameajiriwa kwenye ufalme ule, amepandishwa cheo ni kwa sababu alithibitishwa. Ndio maana wengine hawaoi wala kuolewa ni kwa sababu walijaribiwa wakathibitika, hawawezi kuwa wake wala waume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitaka nafasi nzuri, watafute walioolewa na kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Watakueleza. Hata ukipata nafasi tu ukamuuliza bibi harusi na bwana harusi mpaka leo wanaoana, utajua, watakwambia nimethibitika huyu ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Na bibi harusi ukimuuliza akwambia nimethibitisha huyu ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama mwanadamu mwenyewe kabla hajakupa utukufu wake anataka kuthibitisha. Je, unataka Mungu akupe utukufu pasipo kuthibitisha kwa sababu gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu akupe utukufu kienyeji yenyeji? Kwa hiyo Pasaka hii ikukumbushe ni mara ngapi umeanguka, na kadiri ulipoanguka kwenye majaribu umepoteza uthibitisho wako katika ulimwengu huu na ulimwengu wa kiroho. Lakini Mungu akupe muhula mpya na msimu mpya wa kuthibitishwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ili yale yatakaokujia mbele zako, Bwana Yesu asifiwe, hata kama utakuwa unasikia kimya, maana Mtume Paulo anasema ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Je, ni uchi? Je, ni njaa? Haleluya. Je, ni mateso? Anakuja anasema je, ni mamlaka? Anasema hakuna kitakachonitenga na upendo wa Mungu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakati wote usiseme umetengwa. Unaona nini? Unaona nini juu ya mateso unaopitia? Unaona nini juu ya dhiki unazopitia? Unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokiona ndicho kitakacho kufanya ushindwe au usishindwe. Hata ukiwauliza leo hivi, ilikuwaje mpaka ukasoma ukafikia hatua hiyo? Wakati wengine walisoma, unaweza ukaona huyu alisoma, aliona nini kwenye kusoma? Swala sio kusoma, aliona nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu aliacha kusoma, usimseme kwa nini uliacha, aliona nini? Tatizo ya watu hawa wawili, waliona nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaona future, mwingine haoni future. Na ndio maana Yesu anasema nimekuja ili vipofu wapate kuona tena. Kuna watu ni vipofu, na kwa sababu vipofu hawaoni sawasawa kwenye shida zao, wenyewe wanaona kuangamia. Lakini Danieli kwenye shida yake hakuona kuangamia, aliona utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabisa unapelekwa, unajua unapelekwa mpaka kwenye tundu la simba. Ayubu anapitishwa katika wakati mgumu, hadi anafika wakati mke wake anaambia, wewe si mkufuru huyo Mungu ili ufe. Anaambia wewe ni mwanamke mpumbavu, unafikiri tupate mema tu Usipatwe na mabaya. Tatizo, aliona nini katika mateso, katika magonjwa? Bwana Yesu asifiwe. Katika vifungo. Haleluya. Leo tunamuona mkulima ambaye analima kwenye jua, anapata tabu, anafanya nini, lakini kuna wakulima wengine wameacha kulima, wamekimbilia huko. Yeye anaona nini? Aliyeacha anaona nini? Na aliyeendelea anaona nini? Haleluya. Sipatwi shida wewe kuitwa mlokole wala Mkristo, lakini ninachotaka nijue katika Ukristo ulionao, katika wokovu ulionao, unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ndiyo tofauti ya Wakristo. Ukimwona mtu anadumu kwenye wokovu, anaona nini? Ndio maana anadumu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mtu ameenda, wokovu wake ni kama wale wagonjwa wa kifafa, leo kashtuka mzima, kesho kaanguka. Muulize, unaona nini kwenye wokovu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kupandwa katika aibu, lakini kuna kufufuliwa katika fahari. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unapita katika aibu, Yesu alipita katika aibu, lakini alipofuka ng'ambo aliingia katika fahari, alipewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Wewe unaona nini katika aibu unayoipitia? Nasema unapandwa katika udhaifu, lakini unafufuka katika nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana wanakusulubisha kwa aibu unayopitia au kwa dhaifu unayopitia. Usiangalie aibu na udhaifu unaokusulubisha leo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia utafufuka katika nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapo ambao wamevumilia katika aibu, wamevikwa fahari. Wako waliovumilia katika udhaifu, wamefufuka katika nguvu. Wako ambao wamevumilia katika kusulubiwa, katika uharibifu, na wamefufuka katika kutokuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotafakari kufufuka kwa Yesu Kristo katika aibu yote aliyopitia, kutemewa mate, kuvishwa taji ya miiba, kudhihakiwa, kuvuliwa nguo, kupigwa mijeledi. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kugongelewa misumari na kuchomwa mkuki, yeye alikuwa anajua ya kwamba nitasulubiwa katika hali hii, lakini nitafufuka katika hali nyingine. Sasa amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambao tunatamani kila mmoja wetu aliye ndani ya kanisa hili na aliyesikia neno hili la Bwana aweze kujitafakari. Tafakari wokovu wako na Ukristo wako. Unamaanisha kweli kutoka moyoni kwamba umeachana na dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tafakari vizuri, ni mara ngapi umeanguka katika majaribu na katika shida? Ulipomwita Yesu, ulipomwita Mungu, ulipoona kimya, ukajitafutia njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe neema ya kutafakari upya yale yote ambayo uliyakosa katika siku ya nyuma, ili uweze kusimama imara katika maisha yako yote yaliyosalia hapa duniani. Amen.